Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimeanza kufuruma kweli kweli na kuweza kujikuta vinaenda viral katika mitandao ya kijamii kwa sababu vimekuwa vikiwahusu masuperstar na macelebrity wakubwa kutokea hapa 255. Sasa leo bwana, kuna jambo zito ambalo limeweza kuhappen na hili limeweza ku make headline kweli kweli na limeweza kuchukua, naweza nikasema, nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na wengi kuweza kulizungumza katika ukubwa wa hali ya juu, na likimuhusu celebrity mkubwa kutokea hapa 255 na engo ya music au kiwanda cha music kimezidi kutambua uwepo wake mkubwa ambao amekuwa akiuonesha, namna ambavyo amekuwa akipindua game, namna ambavyo amekuwa akifanya game lake linakuwa katika misi ambayo ni ya kiutofauti zaidi kutokana na ubunifu ambao anakuwa anauweka, na ndio maana amekuwa akikaanga chips kweli kweli jukwaani, yani watu wakiimba nyimbo zake neno kwa neno kutokana na aina ya mziki ambao alikuwa ameutengeneza, lakini pia creativity ambayo ameweza kuitumia na vitu kama hizo. So kuna jambo ambalo limekuwa lina trendi right now katika mitandao ya kijamii ambalo hili likimhusu huyu superstar na si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course yupo kikangoni kweli kweli, kwa sababu watu wanampumulia pumzi ya moto ambayo ni hatari kutokana na scenario ambayo inazidi kuendelea ambayo imeshika hatamu kweli kweli katika mitandao ya kijamii kutokana na kwamba kuna moja kati ya superstar mkubwa sana duniani ambaye huyu bwana ameweza kufanikiwa kwa ukubwa zaidi kwenye engo ya music, lakini pia na mafanikio mengine kutokana na biashara ambazo anazifanya, na si mwingine bali ni P Diddy, na watu wengine wakimjua kwa jina la Diddy au Sean Combs, hilo ndio jina lake halisi kabisa, na jina jingine ambalo aliweza kujibatiza basi ni Mr Love au Love, ambao of course ni majina yake yote ambayo amekuwa akiyatumia. So P Diddy right now ameweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii kutokana na stori zake, lakini pia na tabia yake ambayo yuko nayo kuweza kujionyesha kwamba ni mtu ambaye ni mwema sana kwa watu, lakini nyuma ya pazia ni mtu ambaye ni hatari zaidi. So news ambazo zimeweza kutolewa na vyombo vingine vya habari kama TMZ zimekuwa zikimuonesha Diddy kama ni mtu ambaye anajihusisha na biashara ambazo sio nzuri kama human trafficking au usafirishaji wa watu, lakini pia kuweza kujihusisha na biashara za kingono na masuala madawa ya kulevya, matumizi ya silaha, lakini pia matumizi ya vilainishi ambavyo hivi vimekuwa vikisaidia kwenye masuala ya ngono na vitu kama hivyo. Lakini pia inasemekana kwamba anamiliki kampuni ya ngono ambayo hii bwana alikuwa anajificha nyuma ya kampuni yake ambayo inaitwa Revolt TV, ambayo ni moja kati ya kampuni kubwa sana kwenye masuala ya kimaonesho na vitu kama hivyo. So kutokana na skendo yake hii bwana ndio ambayo imeweza kumfanya ameweza kukamatwa raundi hii na kuweza kufungwa jela na ameweza kunyimwa kabisa kuweza kupatiwa dhamana, hawezi kupata dhamana kwa hivi sasa. So imekuwa ni swala gumu sana. So wale watu ambao walikuwepo karibu na Diddy wameweza kuanza kuwekewa doubt hivi kama vile ni watu ambao pia ameshawahi kuwafanyia masuala ya ukatili wa kingono na vitu kama hizo. So watu katika kupita pita mitandaoni bwana akakutana na video ambayo Diamond Platnumz alikuwa anafanyiwa interview na redio moja ya mkoani ambako huku bwana akaweza kuelezea kwamba alishafika nyumbani kwa Diddy na alipofika nyumbani kwa Diddy kuna vitu vingi sana ambavyo aliweza kuvifanya, vingine ambavyo sio vya kuweza kuviexpress au kuvielezea au kuvionyesha kwenye mitandao ya kijamii. Nakumbuka kipindi kile alikuwepo amekwenda Diamond Platnumz ameenda Babu Tale ambao ni meneja wake, lakini pia na photographer wake ambaye si mwingine bali ni Lukamba. So hapo ndipo ambapo doubts zikaanza kwamba mambo mengine alofanya ni mambo mengine gani na vitu kama hizo. So maswali yamekuwa ni mengi sana na amekuwa ni mtu ambaye ameingizwa kwenye kikango kizito zaidi, lakini sio peke yake. Kwa hapa 255 ni yeye, lakini pia Nigeria kule kwa wasanii wengi sana ambao wanahusishwa, mtu kama Burna Boy, mtu kama Wizkid ambao waliweza kuonekana wapo kwenye mijengo ya Diddy wakiweza ku roll up na vitu kama hizo. So kutokana na tabia kama hizi zimeweza kutoa doubt kweli kweli, kuweza kuonesha kama kuna namna inaweza ikatokea hapa sintofahamu ya hii kitu. So wakati Diamond Platnumz yupo kwenye huu wakati mgumu bwana, kuna moja kati ya mpenzi wake wa zamani, naweza nikasema kama ni ex wake, ambaye si mwingine bali ni Hamisa Mobetto, ambaye huyu bwana of course walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mapenzi yao yaliweza kudumu kwa muda mfupi, si muda mrefu sana, lakini at the end of the day bwana, tuliweza kuona kwamba waliweza kuja kuachana na mahusiano yao yalikuwepo miaka 2019 18 pale waliweza kuingia katika mahusiano hayo, lakini lizo na kuweza kuachana ni kutokana na mtoto ambaye aliweza kupatikana pale na Diamond Platnumz akadai kwamba si mtoto wake, wakati Hamisa Mobetto anadai yule ni mtoto wake kabisa. So gumzo ndipo ambapo lilianzia hapo na akaweza kuachana kwa vurugu kweli kweli, na kila mmoja akaweza kupita njia yake na Of course hakuna ambaye amekuwa akimuongelesha mwenzie, lakini hichi ambacho ameweza kukiibua Hamisa Mobetto ndicho ambacho kimezua maswali mengi sana na gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu hawa ni masuperstar ambao wanapewa jicho la tofauti na attention ambayo ni ya hali ya juu kila siku. So chochote ambacho kinakuwa kina happen katikati yao lazima kiweze kuangaliwa kwa ukubwa sana, na wengi wanakuwa na tafsiri ambazo ni tofauti tofauti kutokana na hizi situation na vitu kama hizo. So kwa hichi ambacho kimeweza ku happen kwa Diamond Platnumz kimeweza kuwa ni gumzo sana, lakini msumali ambao ameweza kushindilia Hamisa Mobetto kwa kuweza kudai kwamba Diamond Platnumz yuko na tabia hizo kipindi cha nyuma kidogo, hata kabla ya vitu kama hivi kuweza kuhappen na vitu kama hizo, kwa sababu kumkataa mtoto wake ni vitu kama vile vya kikatili ambavyo anakuwa anavifanya na vitu kama hizo. So maneno kama hayo yanadhihirisha ni kwa jinsi gani ambavyo bado Hamisa Mobetto yuko na hasira kali sana na Diamond Platnumz. So ameonekana kama vile ana support kwamba Diamond Platnumz kwenda kwa P Diddy kuna vitu vingi sana ambavyo aliweza kuvifanya nje ya kwamba kuna maelezo ambayo anatupa, lakini kama vile hajanyooka na vitu kama hizo, japokuwa hata meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale ameweka wazi kwamba walikwenda nyumbani kwa Diddy, lakini walikuwa na Swizz Beatz. Swizz Beatz kwa sababu alikuwa anajua tabia za Diddy, alikuwa anakataa kabisa wao wasiende kupandisha nyumba ya juu ambako Diddy alikuwepo, ambako huku bwana anaenda kuangalia movie na vitu kama hizo, kwa sababu alijua kabisa akienda kule basi kuna vitu ambavyo huenda angeweza kuwafanyia ambavyo si vizuri kwa namna moja ama nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.